Hey, karibu kwenye chaneli yangu. Leo nakuletea mbinu ya jinsi ya kutengeneza MasterCard na Visa Card bure kwa mitandao yote. Hapa namaanisha Vodacom, Tigo na Airtel. Lakini pia na kufanya malipo mtandaoni kwa urahisi kabisa. Kama unatafuta njia rahisi na salama ya kufanya malipo yako mtandaoni, basi video hii ni kwa ajili yako. Let's start. Kwanza kabisa, hebu tuangalie MasterCard na Visa Card ni nini. MasterCard na Visa Card ni aina za kadi za malipo zinazotumiwa sana duniani. Zinakuwezesha kufanya malipo kwa urahisi mtandaoni na kwenye maduka bila hata kubeba pesa taslim. Kitu kizuri ni kwamba pia kadi hizi zitakuwezesha kufanya malipo kwenye website kubwa kama Amazon, Netflix na pia hata kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Kwa kutumia laini yako aidha ya Vodacom, Tigo ama Airtel, zitakuwezesha wewe kutengeneza MasterCard ambazo pia unaweza kuzitumia kufanya malipo yako mtandaoni. Tukianza na laini ya Tigo Pesa. Kwa Tigo Pesa hapo utaingia kwenye sehemu ambapo huwa unatumia kupiga simu, then utaandika menu ya Tigo Pesa ambayo ni nyota 150 nyota 01 leli, na then utapiga menu yako. Na baada ya kupiga menu yako, kama ina lugha ya Kiswahili ama ni ya Kiingereza, kwa wanaotumia lugha ya Kiingereza utakuja namba 7 ambayo ni Financial Service, lakini kwa wanaotumia lugha ya Kiswahili utakuja namba 7 ambayo ni huduma za kifedha. Na baada ya hapo utakuja namba 7 pia imeandikwa Tigo Pesa Cards, lakini kwa wanaotumia lugha ya Kiswahili utakuta imeandikwa kadi za Tigo Pesa. Na baada ya hapo itakuja option moja ambapo ni namba 1 ambapo imeandikwa Tigo Pesa MasterCard. So utagusa namba 1 then utasend. Baada ya hapo kuna option tano zimetokea. Kuna create card. Kama hauna kadi utagusa create card, lakini kama una kadi unaweza kuangalia information za kadi zako. Hapo utaweza kuona namba 2, utaweza kuona namba yako ya kadi, lakini pia utaweza kuona expiry date za kadi yako. Namba 3 ni view transaction. Kwenye view transaction au miamala, kuangalia miamala, hapo utaweza kuona miamala yote ambayo umeshawahi kuifanya kupitia hiyo kadi yako. Namba 4 ni card setting. Kupitia namba 4 card setting, hapo utaweza kuiset kadi yako labda itumike baada ya muda fulani na vitu kama hivyo. Namba 5 ni terms and condition. So kwa ambao hawana kadi utagusa namba 1 then utasend. Na baada hapo utaambiwa you about to create Tigo Pesa MasterCard term and condition apply, then utagusa namba 1 tena utasend. Na baada hapo utachagua kwamba ni one time use au kama utachagua labda itumike ndani ya muda gani, labda ni siku 90 ama miezi 6, then utachagua hiyo namba then utasend. So kama mimi hapa nitachagua one time use then nitasend. As you can see, then naambiwa you are about to create one time use Tigo Pesa MasterCard, please enter amount limit for this card, kwamba weka kiasi fulani cha pesa ambacho kitatumika kwenye kadi hii ambayo utaitumia mara moja, labda kama ni shilingi 20,000, kama ni laki, is just up to you. Kama mimi hapa naweza nikaweka kiasi cha shilingi labda 50,000 na then unagusa next send. Na baada ya hapo utaambiwa this card will only be usable once, kwamba kadi hii itatumika mara moja tu na ita expire ndani ya siku 7. So baada ya siku 7 kadi hii itafutika, kwa hiyo utahitajika kutengeneza nyingine. Hapo umeambiwa kwamba card creation fee is zero, kwamba gharama za kutengeneza kadi hii ni kiasi cha shilingi 0. Kwa hiyo hapo utaambiwa enter Tigo Pesa pin to confirm. Kwa hiyo utaingiza namba yako ya siri ili kuconfirm. Na baada ya kuingiza namba yako ya siri, kuna ujumbe ambao utatumiwa kwenye message ambayo ni kadi yako ikiwa na namba pamoja na expiry date. Na ujumbe ambao utakuja utakuwa umetumwa na Tigo Pesa, utaandikwa kwamba you have successfully created a one time Tigo Pesa MasterCard, kwamba umetengeneza kadi yako ambayo utaitumia mara moja. Utaandikiwa hapo jina, kama mimi nimeandikiwa hapo jina Joseph Nyela, lakini pia utaandikiwa namba yako ya kadi, lakini pia utaandikiwa expiry date pamoja na CVV. Sasa wakati unafanya malipo mtandaoni, baadhi ya website au website kubwa zimekuwa zikihitaji hii namba ya kadi, lakini pia zitahitaji uziandikie mwezi na mwaka wa expiry date ya hiyo kadi yako, lakini pia utaandika na hii CVV number. So baada ya kuandika hapo, wataweza kuaccess kadi yako na wataweza kuchukua kiasi ambacho nyie mtakuwa mmekubaliana, kama ni kiasi cha shilingi 10,000, ni kiasi cha shilingi 20,000, it's just up to you kwamba tumekubaliana nikiweka hizi kadi watachukua kiasi fulani kutoka kwenye kadi yako. So So jitahidi kutunza vitu hivi kama namba ya kadi, expiry date pamoja na CVV. Usimuonyeshe kila mtu kwa sababu hizi ndo siri. Hakuna haja ya kuingiza namba ya siri hapa ili mtu akaweze kuaccess kadi hii. Kadi hii utaweza kuiaccess just kwa kutumia tu namba ya kadi, expiry date pamoja na CVV. Kwa hiyo kama kuna kiasi cha hela ambacho kipo kwenye kadi hiyo kinaweza kutolewa just kwa kutumia tu hivyo vitu vitatu, ambapo ni namba ya kadi, expiry date pamoja na CVV. So make sure kwamba vitu hivyo unavitunza na vinakuwa ni siri yako. Lakini pia utaweza kufuta na kuendeleza kutumia kadi yako kwa kubonyeza namba 4 ambapo ni kadi settings. Hapo utaweza kufuta kama utahitaji labda kuirenew kadi yako ambayo ulikuwa ukitumia hapo kabla, unaweza ukabonyeza namba 1. Lakini pia kama utahitaji kuidisable kadi yako utabonyeza namba 2, na kama utahitaji kuiruhusu iendelee kufanya miamala utabonyeza enable. Lakini kama utahitaji kuifuta kadi yako utagusa namba 3 ambayo ni delete card. Okay, tukija kwa watumiaji wa Vodacom. Kwa watumiaji wa Vodacom ni process ambazo pia watumiaji wa Airtel wanaweza wakazitumia ni hizi hizi pia. So utapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Na baada ya hapo itakuleta kwenye ukurasa kama huu ambapo kama unatumia lugha ya Kiswahili utakuja utagusa hii lipa kwa M-Pesa ambayo ni namba 4. Lakini kama unatumia lugha ya Kiingereza utagusa namba 4 ambayo pia ni pay by M-Pesa. Kwa hiyo utagusa namba 4 then utasend. Then baada ya hapo utakuja mpaka namba 7 ambayo ni M-Pesa Visa Card. Utagusa namba 7 then utasend. Na baada ya hapo kuna option 6 ambapo ya kwanza ni tengeneza kadi kwa mara ya kwanza kama hujawahi kutengeneza kadi, lakini pia kuna namba 2 ambayo ni taarifa za kadi. Hapo utaweza kuona information zako au taarifa zako zote kuhusu kadi yako ambayo labda ulishawahi kuitengeneza lakini umeisahau. Namba 3 ni weka pesa kwenye kadi. Sasa wakati labda unahitaji kutumia ile kadi yako au kutumia pesa ambayo umeweka kwenye ile kadi au kununua kitu, lazima uweke pesa kwenye ile kadi. So utaingia namba 3, then utakwenda kuweka kiasi cha pesa ambacho wewe unataka kukiweka kwenye hiyo kadi. Lakini pia kuna namba 4. Namba 4 utaweza kujua salio la kadi. So hata kama utakuwa na kadi ambayo ulitumia siku chache ambazo zimepita lakini haujajua kiasi cha pesa ambacho kimebaki, unaweza ukatumia kubonyeza namba 4 na pia ukaweza kujua umebakia na kiasi gani. Namba 5 ni kadi yangu. Hapo utaweza kupata pia information zako zote. Aidha utaweza kupata namba yako ya kadi, lakini pia utaweza kupata CVV number, lakini pia utaweza kujua na expiry date ya kadi yako. Lakini pia kuna namba 6. Namba 6 ni msaada. Kama utakuwa unahitaji msaada zaidi unaweza ka contact na Voda kwa kubonyeza namba 6. So kwa ambao hawana kadi kabisa kwa mara ya kwanza, hapo utakwenda kugusa hii namba 1 then utasend. Na baada ya kubonyeza namba 1 na kusend, then unaweza ukaona huku chini kuna ujumbe ambao umekuja umeandikwa kwamba ombi lako limewasilishwa. Utapokea ujumbe mfupi wa maandishi hivi punde kwamba kuna message ambayo utatumiwa. So utakwenda kufungua message hiyo na pia utaikuta ikiwa na namba zako. Utakuta na vitu vitatu, ikiwa na jina lako, lakini pia utaikuta ikiwa na namba yako ya kadi, lakini pia utaikuta ikiwa na expiry date yako, lakini pia utaweza kuikuta ikiwa na CVV number. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba kwa wanaotumia Airtel wanaweza wakatumia step zile zile ambazo tumezitumia kutengeneza kadi ya Vodacom, I mean kadi ya M-Pesa Visa Card. So unaweza kutumia step hizo hizo kutengeneza kadi yako ya Airtel Money, labda MasterCard ama Visa Card. So guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kama utakuwa na swali lolote, hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapa, lakini pia tukutane to the next one.